Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa mursalin wa ba'd. Tunasema hadha min fadli rabbi. Hii ni fadhila ya Allah tabaraka taala. Leo tumpatana tukiwa na jina kubwa almaarufu G3 Mwanaisha Gagaga. Insha Allah watajifahamisha zaidi ndugu zetu, ikiwa mimi ndugu yenu Alamin Hajj Kiunga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, alhamdulillahi alladhi baada shukru. Mimi kwanza kwa majina naitwa Faisal Salim Ahmad bin Sharaf almaarufu Mheshimiwa Bomba, nikiwa maeneo ya Shelly Beach Likoni, lakini hapa niko maeneo ya Mishomoroni Kadongo.
Naam. Naam.
Alhamdulillah, tumeweza kumtembelea mama yetu Mama Mwanaisha Gagaga sehemu yake ya nyumbani, alhamdulillah, na kuweza kujuana zaidi, nikiwa na ndugu yangu kutoka maeneo ya Pemba, Bwana Hamadi Mikidadi. Kwa hivyo inshallah sisi twamshukuru Mama Mwanaisha Gagaga na tunamwombea dua inshallah, Mwenyezi Mungu amfungulie kila la kheri na amponye katika maguu yake na maradhi yote alionayo inshallah.
Amina ya Rabbi.
Inshallah tuko pamoja, mwenzangu atajitambulisha.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu rahmatullahi wabarakatuh.
Mimi naitwa Mikidadi Hamadi Mshamata, maeneo ya Pemba. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia nikafika Mombasa. Sikijua mtu Mombasa, lakini kutokana na utambulizi wetu wa dini yetu, mshikamano, na kwa kupitia Radio Rahma, namshukuru Mwenyezi Mungu imetungamanisha, tumekuwa wamoja, ndio nikafika hapa kwa mamangu Mwanaisha Gagaga.
Alhamdulillah,
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amfanyie pesi, amuondolee kila lenye uzito.
Amin.
Huu si uwezo wangu mimi, ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mapenzi yake na baraka zake na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuweka pamoja.
sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukafika mwake na akatukirimu.
Alhamdulillah,
Alhamdulillah, Allah Mwenyezi Mungu amuingize baraka na neema katika nyumbani mwake, nuru inshallah.
Amina ya Rabbi.
amin ya rabbal
Naam, shukran ndugu zanguni kwa hili twakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipokuja akajaunganisha mweusi na mweupe, watu ambao kwamba kwa kidharauliana, makabila tofauti tofauti, watu wakawa kitu kimoja, mpaka ikajafikia yofanya hijra kutoka Maka kwenda Madina, kwenye mji ambao kwamba uliasisiwa kwa ni dola ya Kiislamu ya kwanza.
alamin.
Pale alipokwenda tukapata watu ambao kwamba walikwenda kama wageni na wao na Mtume, lakini waliowapokea walitoa mashamba yao wakawapa. Walikuwa kuna wake watatu watatu wanne wanne, yomwambia mtu chagua unayemtaka ni mtaliki aketi yeye alafu mchukue wewe. Yote ya Mtume haya ambayo kwamba matunda yake leo twayaona leo ndugu zetu, kwa sababu ya Radio Rahma kutoka miji tofauti tofauti, kutoka nchi tofauti tofauti, lakini wakaunganishwa na rahma hii. Mwenyezi Mungu aikuze na station nyingine zote ambazo kwamba zimekuja na lembo ya Uislamu, basi Mwenyezi Mungu azikuze kwenye kheri
Amina.
Amin,
na tuungane na iwe sababu ya kujapata himaya yetu ya khilafa insha Allah.
amin,
Mpaka hapa ndugu zanguni, wabillahi taufiki. Bi Mwanaisha, labda una maili matatu na wewe insha Allah. Tutataka dua zako mwanzo nyingi jitiri inshallah. Naam.
Mimi kwa majina naitwa Mwanaisha Gagaga, kila mtu anijua mkubwa kwa mdogo, na leo nafurahi sana kwa kupata wanangu, yani kutoka mbali Pemba, kutoka Likoni, kwa kuja kuniangalia mimi ili kunijua, tukajuana pamoja.
Naam. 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 Naam.
Mwenyezi Mungu atujalie kheri, tujuane, tupendane, tutafutane inshallah.
Amin. Amin.
Na mmoja hapo anapatwa na tatizo amwangalie mwenzake, hata kama wako mbali, pengine wankaa mwanadamu sikamili, ama mama anaanguka, hebu twende tukamwangalie.
Amin.
Nafurahi sana inshallah, Mwenyezi Mungu awajazie kheri. Sina la kuwalipa, Mungu ndio atawalipa inshallah.
Amin. Amin.
amin ya rabbil alamin.
Jamani, wabillahi tawfiki sote inshallah.
Inshallah.
Alhamdulillah.